Tuanze kutambua urithi halisia. Sikatai kwamba haya yaliyoorodheshwa sio, lakini kipaumbele viwe ni hivi vya kwetu kwanza. Kwenye kile kijitabu hamna hata ule msitu wanaitwa nyumba nini, haupo, na maeneo mengine mengi ambayo tunayafahamu ya kimila. Huo ndio urithi wetu sisi, ndio umeshika maisha yetu, ndio tunaouthamini. Na sheria, na bahati mbaya sasa sheria ndio imetoa tafsiri hivyo kwamba urithi wa utamaduni umegawanyika katika maeneo matatu: monument, protected object na relic, na wameweka na vigezo. Lakini ukisema protected object, sheria inakwambia kwamba kiwe na mtazamo wa kinje, oriental style, ile milango iliyofanya iliyocho. Sasa ile milango Mwafrika pale hana connection nayo. Ule mlango ule tunautunza, idara inautunza, inagombana na wakijua, wakiukuta umelegea kidogo mnagombana na wenyeji, lakini mlango una nini? Hawana connection nao. Nenda pale kawauliza wale wenyeji, huyu samaki aliyechorwa hapa maana yake nini? Hajui. Huu msumari uliopigwa hapa maana yake nini? Hajui. Huu mchoro maana yake hapa ni nini? Hajui. Hizi metal bars maana yake nini? Hajui. Kwa nini unakuwa ni urithi wake? Haya ya leo haya tunayoyaona yanakuja kuwa urithi kwa sababu pia ni kazi za mababu zetu, si ndio? Wakoloni walikuja na idea, wakatumia rasilimali zetu na nguvu kazi kutoka kwa babu zetu, si ndio? Wamejenga haya, si ndio? Ndio historia ndio tunayoiona hiyo sasa, kwamba pamoja na kwamba yana historia mbaya iliyopelekea mpaka yakatengenezeka, tunasema ni shared heritage between us, sisi wa Afrika na wao kule. Kwa hiyo tusiyabomoe kwa sababu yana nini? Yana historia yetu ambayo kesho tutaeleza kwamba bwana, kama historia tuliyoiangalia hapa kwamba bwana tulitokea huku, ushahidi ni huu, yaendelee kubaki, lakini vya kwetu kwanza. Kwenye utaratibu wetu wa Kiafrika, urithi hauna kikomo cha muda. Babu yako anafariki leo, tayari ile kaburi lake wewe uko connected nalo. Mwaka unaofuata unaenda kulifagilia pale, unaenda kuomba. Na urithi wetu sisi haufi. Kwanza hatuachani nao, tutahama, lakini kuna utaratibu tutauweka pale na tunauheshimu. Hatuhitaji sheria. Urithi wa Kiafrika hatuhitaji sheria kulinda, tunaulinda kwa taratibu zetu, customary law. Wao ndio wanasema one mistake one go. Sasa na bahati mbaya hata huu mji mkongwe ndio World Heritage, ndio urithi wa dunia, si ndio? Urithi wa dunia. Na umekuja wanasemaje, kuwa declared, yani umekuja kutangazwa urithi wa dunia kwa kufuata jiografia hiyo hiyo ambayo ilikosewa kwenye historia na mtu huyu mmoja. Umeona hiyo? Ng'ambo haipo, kwamba ule mji mkongwe ule ndio world, ndio urithi wa dunia kwa sababu ya historia yake, historia ambayo imefanyaje, ilishavurugwa tangu miaka 1800, maandishi ya mwaka 1870. Sasa tuna haja ya kuwatoa hawa watu hapa walipo, kwamba ni ngumu. Kuna Waafrika walikuwa wanaishi humu, kuna Waafrika ambao walipelekea haya majenzi yakafanyika. Kwa hiyo tusibebe tu historia tukaielezea kama blanketi linafunika pote. Hapana, lazima kama nilivyosema tuipangue kulingana na wakati, kulingana na mahali. Shida zinazoendelea Zanzibar mpaka leo ni chimbuko la historia. Hivi vyama sijui ASP, Afro Shirazi kimepanda kimeshuka mpaka leo, mpaka yanakuja masuala ya mapinduzi. Nenda kasome katafuta nini maana ya mapinduzi. Si ndio? Historia. Nenda Burundi, Rwanda, migogoro inayoendelea kule ni historia. Lakini sasa sisi watu wa archaeology tunapoenda kutafiti haya masalia, unakuta kwamba hao watu wanaosema kwamba huyu ni wamejigawa huku, mbona ni wamoja? Tukiangalia mbona vifaa vyao walivyokuwa wakitumia mababu zao, mbona ni vile vile? Maana yake walikuwa na utamaduni mmoja, ni watu wale wale. Shida ni nini? Kumbe ni watu ambao walikuja baadaye wakaja wakawagombanisha, na hao kwa sababu hawakutaka kuwekeza sana kwenye historia, kuwekeza sana kwenye archaeolojia. Lakini unasoma unabaini kwamba mbona watu ni wale wale na walikuwa na mwingiliano mzuri kabisa, walikuwa ni wafanyabiashara, wanategemeana kwa Sababu wanaishi kwenye ikolojia tofauti tofauti. Ndio umuhimu sasa wa akiolojia. Akiolojia maana yake tunatumia ushahidi wa masalia ya vitu mbalimbali kuelezea yale ambayo yalitokea kipindi cha nyuma. Ndio tofauti ambapo wenzetu wa historia wanatumia ushahidi wa maandishi na mazungumzo, yaani wanasema oral sources. Kufanyaje? Kutengeneza historia ya zamani. Sasa kwa sababu maandishi hayana miaka mingi, tunadhani sasa tutumie nini? Akiolojia, ushahidi wa masalia. Kwa sababu pia maelezo ya historia, kwamba mtu anakupa historia, watu wanakufa na historia inabadilika, tunafikiri kwamba tuwekeze sana pia kwenye kutumia nini? Masalia. Historia uliopewa na babu yako wewe, ukija kumpa mwanao, mwanao akaja kumpa mjukuu wake, lazima hapa katikati itakuwa imekwisha badilika. Hata si wenyewe hapa tukipanga foleni, let's say watu 10 kwenda pale, unamnongoneza, mwambie muulize jamaa hajambo. Haya, na muulize hajambo, muulize hajambo. Wa mwisho kule atakuwa atapewa ujumbe mwingine tofauti pengine na hilo neno, muulize hajambo, si ndio? Tunatumia ushahidi wa masalia haya. Na kwa kweli tumeanza kubaini kwamba sehemu kubwa ya historia hizi zilifanyaje? Ziliharibiwa ama kwa makusudi au hazikuandikwa vizuri kwa bahati mbaya au sababu nyingine. Chungu kama hiki mimi napokishika hapa kina maana nyingi sana. Hiki chungu nimekichimba Korogwe, ni cha mwaka 1300. Hiki chungu hiki mwaka 1300. Kwangu mimi sio tu kinanifundisha teknolojia kwamba kulikuwa na viungo vya namna hii, vilikuwa na mapambo hivi na hivi. Kina historia kubwa kweli, kwa sababu chungu cha namna hii hii nimekwisha kipata Upareni, cha namna hii hivi hivi. Chungu cha namna hii nimekwisha kipata Usambara milimani kule, na kuja kukikuta Korogwe pale tena kwa Wazigua mwaka 1300. Maana yake ni nini? Hawa watu walikuwa wana mwingiliano, walikuwa wanaishi vizuri, walikuwa wanabadilishana teknolojia. Sasa siwezi kusema kwamba asili yake ni Korogwe au asili yake ni Usambaa milimani kule au asili yake ni Upareni, lakini inakupa ushahidi wa kutosha kwamba kulikuwa na biashara, kulikuwa na mwingiliano. Si lazima kwamba ni chungu kinatoka umbali ule kinauzwa zaidi pengine ya kilomita 100, 200, lakini pia hata ile idea labda mwanamke huyu aliolewa kutoka Upareni, ana hii teknolojia, akaja huku akaolewa kwa Wazigua, akaja na huu ufundi, au vice versa, au kinyume cha hapo, si ndio? Chungu ni mfano tu mdogo wa mambo mengi. Kwa hiyo nakwambia hawa watu walikuwa ni ndugu. Na ukiangalia kweli hizi ekolojia zao ni tofauti, mwingine yuko milimani, mwingine yuko bondeni. Kwa hiyo walikuwa wakitegemeana. Huyu alikuwa anazalisha hiki, mwingine hana hiki, mwingine ana chungu, mwingine hana chungu, mwingine ana mifugo, mwingine hana, mwingine ana nafaka.
Akizungumzia hali hiyo ilivyokuwa kwa upande wa bara, huyu hapa tena Dr. Biginagwa.
Kwanza Zanzibar ni sehemu ndogo, hiyo moja ni sehemu ndogo, lakini sisi historia yetu hapa haikudondoshewa sumu kama hivyo. Bahari haikudondoshewa sumu. Nafikiri unanielewa nikisema hivyo. Mgawanyiko upo, lakini historia yetu haikudondoshewa sumu. Na kwa mfano makazi kama Dar es Salaam haya, unajua ni yamekuja kujengeka sana kutokana na biashara hizo, mwingiliano. Sehemu kama Kariakoo pale, Mnyamwezi yupo, Msukuma yupo, Mgogo yupo, kabila zote, Manyema yupo, Mhindi yupo, Mwarabu yupo na kadhalika yupo. Kwa hiyo ni inakuwa ni ngumu Kusema huyu fulani ndio aliyeonewa. Wazungu wanasema ku single out, kwa sababu ni kila mmoja alikuja pale na utamaduni wake. Sasa ndio hiyo tena inabadilika, inakuwa pia ni chanya. Inakuwa chanya kwamba huu tofauti na wenyewe wakati mwingine unakuwa ni mzuri sana, kwa sababu inatengeneza, mnashindwa sasa kuanza kujitofautisha kwa misingi ambayo ingeweza kuwaletea shida. Mnatengeneza misingi yenu mipya ambayo inawaleta kuwa ni wamoja. Ndio maana tunasema sisi watu wa Pwani au sisi wa Tanzania kwa maana ya msingi wa lugha. Sisi watu wa kwa sababu ya utani, sisi watu wa kwa sababu ya kitu fulani. Historia ndio inatujenga hayo yote hayo.
Je, utumwa ulikoma? Na nani aliukomesha? Dr. Biginagwa anafafanua.
Unajua, ukiongea tu utumwa kwa haraka haraka watu wanajua ile biashara ambayo tuliizoea, kushikwa na kuuzwa. Utumwa umenyambulika zaidi ya hapo. Hiyo ni sehemu ndogo tu, huo ni ushahidi. Yaani wengi tunakimbilia kwenye ushahidi kwamba walishikwa wakauzwa na wakaenda labda kutumika kwenye shughuli fulani, lakini utumwa umenyambulika, na ndio maana napata wasiwasi sana kuongelea hii mada. Na ukishainyambua, ukanyambua hiyo swala, hiyo concept ya utumwa, utabaini kwamba hata wewe kuna ama ni mtumwa au kuna utumwa unamfanyia mtu. Utumwa haujaisha na hautakaa uishe. Utumwa tunao mpaka majumbani kwetu, tunavyokaa na watoto wetu na familia zetu. Kwa hiyo utumwa ni concept ambayo ni pana sana. Sio tu tunaosema kwamba watoto wanatekwa, wanaibiwa, wanaenda kuuzwa. Sijui sasa hivi nasikia kuna dada zetu wanachukuliwa na wanapelekwa Omani, Warabuni, huko nchi za Kiarabu kufanya kazi. Huo ni ushahidi tu wa utumwa na ni sehemu moja, ni aina moja ya utumwa. Utumwa uko aina nyingi. Utumwa hata wa mawazo. Unaweza kuwa unatumika kimawazo au unakandamizwa, kufanyishwa kazi. Kwa hiyo kuna utumwa pia hata wa kisaikolojia, yani kwamba hauko huru. Ndio maana nikakurudisha hata kwenye familia yako. Ukifika pale nyumbani pale ukifika tugonga hodi, vitoto vilikuwa vinaangalia TV vikachoropoka vikakimbia chumbani. Hiyo unaweza ukawa pia na wenyewe ni utumwa, lakini wa design nyingine. Au wewe kila siku ni mtu wa kutoa tu maelekezo, hautaki kusikiliza mwingine. Ukiona mama anakwambia mke fanya 1 2 3 4 5, nikikuta umefanya hivi na hivi na hivi na hivi, hutaki kusikiliza upande wa pili, na yenyewe inaweza ikawa ni utumwa. Hii kwenda kutafuta watu huko, unawakamata, mnawaweka kwenye nini lock up huko, mnawasafirisha huko, na wenyewe ni utumwa. Kwa hiyo nadhani na utumwa ulikuwepo miaka na miaka, hata kwenye vitabu vya dini umeandikwa, hautakoma. Kwa hiyo tunachofanya ni kujua kwamba kama tunahitaji tutafute suluhu, kwanza ni kunyambua maana yake ni nini. Na ndio maana kunakuwa na masomo mbalimbali yakiongelea. Sasa japo hayasemi kwamba ni utumwa, lakini kwa namna moja au nyingine yanajaribu kufanya kuondoa utumwa.
Hayo yote utayapata kila siku ya Jumanne hapa hapa Historia Tanzania TV.
Usikose kusubscribe, kukomenti na kulike.